Wageni wakakuja kwa nyumba yetu ya Jubilee, na sisi tulikuwa tunafikiri ni wageni wazuri. Wale wageni wakatuletea kisirani, wakaleta kisirani. Sasa chama yetu ikaanza kuwa na matatizo hapa na pale. Mimi nimeangalia mwaka mmoja, miaka 2 imepita, na mimi nikiangalia naona wale watoto wa Jubilee ndio wanalia machozi. Wengine hapa naona ndugu yangu Rigathi yako hapa anafukuzwa na maaskari akiambiwa alitoa pesa wapi. Nikiangalia nani mwingine, Ichung'wah alikuwa chairman wa budget, saa hii ni raia, alifutwa kazi. Mimi mwenyewe nilikuwa deputy speaker. Before that time nilikuwa majority leader. Walienda wakaniitia kina Orengo, sijui kina nani, wakanifukuza katika harambee kubwa ya matusi ambao walikuwa wametengeneza pale Senate. Na katika hiyo maongezi yao waliongea masaa 4.5, hakuna mtu hata mmoja alisema makosa ya Senator ya Tharaka Nithi ni nini. Kwa hivyo sisi, Mheshimiwa Naibu wa Rais, wacha watufute kazi, watufunge, wafanye vile wanataka. You have not seen anything else. We have not even spoken yet. Kwa sababu nimeona wakati unataka kung'oa ile mti kubwa, unatoa ile miti kidogo kidogo ambayo iko karibu, unafyeka fyeka ndio ufikie ile mti mkubwa. Sasa baada ya kumalizana na mimi na wale wengine na kina Duale, nafikiri hata hawa kina Kareke waliponea tu chupuchupu, kwa sababu waliona, walikuwa wanafikiria wakitutoa ni kitu kubwa, labda tutahangaika, alafu tuanze kupiga magoti, alafu tuanze kuwabembeleza. Wakaona we are becoming even more hardened, wakaachana na kina Kareke. Katika shida hizi zote ambazo tumepitia, ati Orengo ndio ananipatia lecture how to respect Uhuru Kenyatta. Yaani ndio anani lecture how to respect Uhuru Kenyatta. Lakini katika shida hizo zote, in all those challenges, sisi tumekataa kutusi kiongozi wa taifa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Wacha wafanye ile madharau wanafanya, wacha wamuincite na kumpatia propaganda za uongo, lakini sisi tumesema hatutatusi kiongozi wetu, tunampenda, tutakuwa nyuma yake mpaka siku yake ya mwisho katika ikulu ya rais. Lakini baada ya Uhuru Kenyatta, baada ya Uhuru Kenyatta, mimi nataka nitangazie mtu anaitwa Raila Odinga, kwa sababu he is the main guy, that the shame that is awaiting you, my brother Tinga, you have not seen anything yet. Na hapa Tharaka Nithi na hii dunia yote ya Central, sisi tuko nyuma ya William Ruto. That is the person we know.